Pande. Umri huo nywele zinabadilika, tabia ibadiliki. Unakuwaje kwenye hichi kijiji? Eh? Sasa leo utaenda kusimulia wenzio. Hey! Pande. Watanyoka kwenye hichi kijiji. Kalete wengine.
Madaraja kama haya yanajengwa Marekani. Unajenga kitu kidogo kitu. Hapa slow but sure. Ukisema unakwenda kwa spidi hapa, mweleka wake. Daraja hili la kujengwa Marekani. Hapa nitakuja kuvua kesho. Saizi hapa hakuna korokoroni. Huyu baba najua hili. Kaenda kama masuti yale. Sijawahi kuona. Sasa hivi.
Eh?
Una habari gani?
Asubuhi yote wewe leo. Ya. Kazi umefanya saa ngapi?
Yaani wewe bwana, wewe inakuhusu nini kufanya kwangu kazi?
Alafu hii si gongo hii.
We. Gongo naijua. Gongo ndio haya nakunywa gongo. Wewe unataka nikuoneshe kwa mama Mwajuma hapo nyuma anapouza.
Hivi unajitambua kweli?
Mimi najitambua. Ndio maana unaona nimegonga mambo yangu asubuhi. Nimeshakuja kukuomba hela ya mboga au hela ya chumvi kwenu. Hata siku moja mimi nimekuja kukufuata kiongozi, nipatie buku nikapate kachasu. Nyau hamna.
Ama kweli mzazi wako amepata hasara. Haya.
Koma usinipeleke hivyo wewe. Tishia wapumbavu wenzio kolokoloni. Alafu wewe juzi juzi tu kuna hiki kijiji umeshakuwa kama unatawala kama kwenu hapa eh? Kikukamata nitakufinyanga. Finyanga finyanga. Na kanyaga mbwa. Aiwe kalame usi. Tishia wapumbavu wenzio huko huko, mimi nikushika mwendo. Hakuna maelezo. Hapo nimemkosea ningemkamata eh? Maana yule analingia zile buti zake. Ngoja nikavae viatu. Kama kitandike viatu na mimi utakiona cha kurukuru. Eyawe. Mama J, asante kwa gongo. Gongo leo ni nzuri mno Mama J. Aiye.
We dada. Hivi unajua kusoma?
Ndio najua kusoma.
Soma bango lile pale.
Marufuku kutupa taka.
Marufuku kutupa taka. Kwa nini unatupa taka hapa? Nyinyi kumbe ndio waharibifu wa mazingira, sio?
Nishazoea. Hapana.
Haya, chukua taka zako. Hizo unamwachia nani?
Nimekuja na hichi tu.
Umekuja na hichi? Haya, chukua na hizo haraka.
Yaani uzuri wa kijiji hichi, unapiga jembe asubuhi, ukifika sasa unanawa tu kidogo. Ukishanawa kidogo unaweza kwenda unalala shwari. Hakuna kukuuliza, Hakuna kuchunguza. Basi mambo yanakwenda kwenye kijiji chetu. Safi kabisa. Vipi?
Nimemkuta anatupa takataka sehemu kulipoandikwa usitupe takataka.
Pale juu. Pale. Ah. Mtoto wa kike. Hivi kijiji hiki mna matatizo gani nyinyi? Sio nyinyi wanawake wala sio wanaume zetu mabwana zenu hao. Yaani mna shida kwenye kijiji, mna shida nyinyi. Ah! Fande. Unakaa kijiji gani? Ah. Serikali ndio hii sasa. Unakaa kwa mzee nani? Ah. Mume wako afanya kazi gani? Wapi? Kaa chini. Simama juu. Fande. Sogea. Adhabu yake
Fine kama kawaida.
50,000. Unayo 50,000?
Nipunguzie mwenyekiti.
Hakuna kupunguza. 50 hiyo afande, hiyo 50,000 nenda kwenye maharage. Ewa. Sikiliza. Ukitaka adhabu yako iwe sawa, cha kwanza ulete 50,000, usilete noti hata hii. 200 200 tu. Zifike za 50,000. Sawa?
Ndiyo, lakini naomba nipunguzie.
Nioshe miguu.
Fanya kazi yako bwana hapo uliopewa. Kazi hiyo.
Mke ni niteke jamani.